Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Chama cha Jubilee kupitia katibu wake mkuu Jeremiah Kioni kimeibua maswali makali kuhusiana na jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC waliokula kiapo juma hili. Kulingana na Kioni ni kuwa jopo hilo halina usawa, kwani wengi wa walio katika hilo ni wandani wa Rais William Ruto, jambo ambalo linatishia uwazi katika mchakato wa uchaguzi. Kadhalika, Kioni anadai kuwepo na njama ya serikali kuendelea kufanya uhasibu wa vifaa vya kupigia kura kutoka Ikulu. Sasa akitaka kuondoka kwa afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan, akisema kuwa upinzani hauna imani naye.
It's also unfortunate that while we are waiting for commissioners to get into office, IEBC is already procuring. The secretariat led by Marjani is already procuring, and it is important to know that Marjani is also working from State House with Professor Gurie. The old team is already working on issues of IEBC from State House. And they have started procuring even before commissioners get into office. Kwa wale ambao pengine wamesahau, tulikuwa tunataka commissioners wa IEBC na commissioners wakipatikana, we wanted an overhaul of the secretariat. We want the whole secretariat overhauled because the rigging that took place 2022 was not done by the commissioners themselves. It is employees of the commission that helped in the rigging. And that is why we are still insisting on an overhaul of the secretariat, and we hope that once the commissioners are in office, they will do exactly.